Kneeling for a girl or a woman while greeting and serving the elderly is a Ugandan culture that is often seen as a symbol of polite submission and respect.
Well, Stella Mteo brought that culture with her from Mbale, Uganda. She runs a hotel in the heart of Kiambu town, and how she serves is a charm that sets her apart. It's earned her customers and admiration.
But interestingly, back home in Uganda, it is a culture that is being challenged. Should a woman kneel to greet? This is her story.
Kwa majina naitwa Stella Mbinyanja Nafula. Hii kazi nilianza last month. Kwenye tulianzia nyumba ilikuwa ndogo, ndio kwa maana tumehamia huko. Wale wenye tulikuwa nao hawakuwa wananini vizuri, hawakuwa wanakuza vizuri, hawakuwa wanakuona kama tunawachukua makastoma, kabidi tukahama, hatukutaka vita.
Stella now runs her eatery or mini hotel in Kagoa in the heart of Kiambu, also known as a tuk-tuk stage. Her specialty is ugali with omena, which goes for 70 shillings, and ugali with fish, which goes for 100 shillings. When we meet her, she's preparing chapatis, a special order for construction workers. Later, she has to go and pick fresh fish from a supplier. In a day, she will spend between 800 to 1,000 shillings to buy the fish.
Mama, hii singenikatia.
The stage where Stella serves is also a melting pot of language and culture. Stella, born in a family of 6 children, 3 female and 3 male, is of mixed heritage. Her father is a Kenyan of Luhya ancestry and her mother is Ugandan. She was raised in Mbale, Uganda, and speaks fluent Swahili and Luganda. She came to Kenya in 2015. Her son is aged 8 and her daughter is aged 5. She lives with her daughter here in Kiambu while her son lives with her brothers.
Si ati wakasoma wanakuwa wengi vile, lakini inalingana ulimi yenye huwa mnaongea na hao customer kule, yani inalingana na vile unawaserve.
At high noon, the ugali and fish is ready. In the sweltering heat, hunger is good for business. We have staked out to see her first customer.
Napenda kukula hapa juu chakula yenyewe ni tamu, tena heshima yao. Kwanza kwa kupika ugali, ugali sio kama ile tunapikiwa huko. Ugali sio gumu. Tena sio samaki iko sawa kabisa.
Wakati wanakuserve huwa wanainama, na labda hata nyumbani hujazoea kuinamiwa hivyo, na tena si kama wa wengine wengine. Ndio maana tunapendaga hapa, heshima wako nayo.
Stella goes the extra mile, serving the customers who may not necessarily come to her eatery. But this culture of bending the knee while serving is not part of Kiambu's culture. Not every customer embraces it.
Kitambo nilikuwa na nini, lakini saa hizi huwa wanakuambia mbona una nini, kwani ni Mungu. Sasa siku hizi tumezoea tu kuserve vile tunaserve, lakini huwa na respect. Si ati tunatupa vile huku wanaona vile wanatupa.
In Uganda, women and girls kneel for men and the elderly as a sign of deference or polite submission and respect. But a difference in culture can also be a source of conflict, one that cost Stella her previous job as a house help.
Kwanza wamama ndio wakuchukuliangi vizuri, wanaona kama tutawachukua wanaume wao, lakini wanaume huwa wanasikia vizuri.
For many Kenyans, the submissive, kneeling Ugandan woman as she serves may just be an urban myth.
Hiyo ni kuzoea, tumezoea kwa sababu tulizaliwa tukipata kama nyumbani huwa wanani. Na alafu hiyo ndio heshima ya UG. UG huwezi peana mtu kitu kama umesimama, lazima utanil. Si ati utanilia bwana peke yake ama mama, mpaka weza kote, size yako, rika yako yote utanil.
But even in Uganda, that culture is not cast in stone. In January 2018, Winnie Byanyima, the executive director of Oxfam International, tweeted, and I quote, "Neighbor Leonarda kneels down to greet me. I tell her not to kneel, but she insists that a young woman must show respect by kneeling to greet older women and men. I don't agree. Boys don't kneel. How do we stop this humiliating ritual?" The responses on whether this culture is misogyny or a construct of patriarchy were overwhelming. Toro writes, "I find your tweet foolish.
Keep away from our culture. Linus Kaikai wrote, "Winnie, culture is not humiliating. As an African, be proud of it." Kalundi Serumanga wrote, "Boys in Buganda and Busoga do kneel. Let each culture decide its own future."
Sasa wanafanya huwa tunasahau nini yetu ya nyumbani, tunasahau heshima yetu ya nyumbani. Tena sasa ukienda nyumbani uanze tena kusimama hivi tena huwa wanakupigia kelele. Hayo tunaona ili tusoee soee. Tukisoea hivyo, ukikneel ukisoea utaenda nyumbani umesoea, lakini kama umesoea tena kusalamia hivi utaenda nyumbani umesimama tu. Ikuwe tena unaona wazazi wanaona hamna heshima, mnaenda Kenya mnapata matabia za huko, unaona?
Napenda kuambia wanawake wa Kenya, hasa kuanzia na yule wangu, wawe wanafanya heshima kama yenye wa Stella ako nayo, tunaweza furahia.
She hopes to expand her business and make enough to improve the quality of her life.
Kama wanawake wa Kenya, si, unajua kama sisi wenye tunafanya kwa hotel, kitu ya muhimu ni heshima. Utapea huyo mtu heshima, ukimserve vizuri atarudi, lakini ukimserve vibaya hatarudi. Alafu wengine kama mama wa nyumba, ni vizuri kurespect nini, si ati bwana yako peke yako ndio unaweza respect, nafaa respect wengine, si ati ukikneel utakuwa unapenda bwana ya mtu, ama ukimserve na heshima tunaupenda bwana ya mtu.
The customer for her will always remain king. Dorcas Wangira, Citizen TV.